From these people.
Hayo yakijiri, wakazi katika kaunti ya Murang'a wametoa wito kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujihusisha kwenye mijadala ya mazungumzo ya kitaifa, wakisema kwamba sauti yake inaweza kusaidia kutuliza joto la kisiasa linaloendelea kupanda nchini. Wito huu unatolewa kufuatia hali ya kutoelewana kati ya serikali na vijana wa kizazi cha Gen Z. Wakati huo huo, wito huo umetolewa baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuonekana Ikulu na Rais William Ruto kuhusu mjadala wa amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Ningeomba sana sana watu wote wasahau yaliyopita na tuwe na muda wa kushirikiana wote, kila makabila tushikane, tujenge Kenya, ni yetu, hakuna mahali tutaenda kwingine, na Mungu atatuwekea baraka nyingi tukishakubali kushikana, sababu hasa sisi raia hakuna haja ya kugongana vichwa.
Ni vizuri tushikane mikono, ni vizuri tupendane, na ni vizuri tushike wale ambao wanatuongoza. Kwa mfano, kwa wakati huu tuko na rais wetu William Ruto, tuko na MP wetu ambaye ni Irungu Kihungi, na hawa watu wote ni wetu. Wakati huu tuache maneno mingi, tufanye kazi pamoja, tuwashikilie ili tuweze kuendelea.
The former president Uhuru Muigai Kenyatta should not keep silent. He's a statesman. He should now come in and give his opinion. One thing we must understand, Uhuru having been a president of this country, he has gone all through the cycles that we are going through, and he has seen all these cycles. Therefore, we must allow him to give an honest opinion on this country.
Wakazi wa eneo